Naam, ni time ya mastori ya town.
Sasa bana, kuna grupu limeanzishwa. Ili grupu linaitwa Women Drivers Tanzania.
Mhm.
Women Drivers Tanzania. Hili ni grupu la madereva wanawake.
WDT. Aha.
Madereva wa kike hawa wanaendesha hizi taxi za kwenye mtandao au usafiri wa kwenye mtandao.
Mhm.
Tunazijua ziko nyingi service za namna hiyo.
Ah.
Umeona bana eh? Leo tumepiga nao mastori katika jahazi, wanasema bana, sasa hivi ile kazi inalipa balaa.
Mm.
Ukiwa demo alafu unaendesha gari yako taxi yako kwenye mtandao hivi, mambo mazuri.
Mm. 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 Mhm.
Alafu gari yako iwe kali.
Iwe kali afu mwenyewe uvaa sketi.
Mm.
Sababu ndo rahisi kupandisha upaje hivyo. Watu tukaona ehe.
Ndio. Mhm.
Umeona bana?
Mhm.
Wanasema ile dhana ya wanaume kwamba ni dhaifu, dhana ya wanawake kwamba ni dhaifu imegeuka. Wanaume siku hizi ndio wamekuwa dhaifu. Mate na watoka, umeona bana eh?
Ehe. Ehe.
Kitendo ni kwamba dereva anapokuwa tayari yuko kwenye gari vizuri kabisa. Bwana. Sasa ili kidogo pedal azikanyage vizuri, brake ashike nini na nini, inabidi sketi ipandishe kidogo.
Ni kweli.
Kwa hiyo upaje ule unaonekana.
Ni kweli.
Basi unakuta abiria muda wote anafanya public viewing. Anaangalia tu macho yanamtoka pale, story kibao, anaangalia sehemu ya mapaja.
Macho yote kwenye gia. Ehe.
Wakiwa wako njiani, abiria mara nyingi walikuwa wanajenga tabia ya kwamba bana, sasa sikiliza, tupitie na sehemu nyingine, anabadilisha trip ili trip iwe zidi kuwa ndefu, yeye anazidi kuendelea kufaidi pale.
Ndio. Ehe.
Umeona bana?
Fahari ya macho.
Fahari ya macho, lakini fahari ya macho hii inafilisi duka. Kwa sababu trip ikifika mwisho bei kama ni shilingi 5,000 unakuta mtu anatoa mpaka shilingi 50,000, 30,000, hapo anasema usirudishe change.
Ii.
Nataka wewe wangu. Kwa hiyo anachukua na namba pale, akihitaji tena anakuwa anakupigia namba binafsi, hafanyi request ya kwenye mtandao. Maana ufanya request ya kwenye mtandao anaweza kaja mjuba pale.
Mm.
Umeona bana eh?
Mm.
Wateja wao wakubwa wanakuwa ni wazee wenye umri kuanzia miaka 50, 45 na kadhalika, ndio wanakuwa na biashara ya kuwa wateja hizi. Huyu hapa dada yetu mmoja bana anaitwa Hidaya anatuelezea.
Mwingine anatoa mpaka senti yake ya mwisho. Akishapagawa basi anatoa.
Senti ya mwisho.
Wanaume wengi anapenda akipanda kwenye gari akikutana na dereva wa kike, yani wengi wanapenda.
Ndio.
Unakuta mtu umebeba, labda trip yake ilikuwa ikimaliza trip labda alikuwa anatakiwa alipe 5,000. Mtu unakuta anatoa 50,000. Sasa namuuliza 50,000 ya nini? Unajua zile
Eh.
Ndio.
wengine wanapagawa yani.
Oya.
Yeah. Sijui anakuwa udhaifu wengine, idadi kubwa yani. Unajua mwanzoni madereva wa kike walikuwa wachache. Sasa hivi wengi.
Mm.
Tuna group letu. Hata 50 kafika. Mwingine unamchukua Mbezi anaenda Masaki. Akifika Masaki ana hadi trip, anaenda mjini.
Bwana.
Fika mjini ana hadi trip. Unajua zile anapiga tu. Sasa unajiuliza mbona ushuki hizo za hivyo yani.
Eh.
Wanakuwa sijui ni dhaifu, sijui ni kitu gani.
Sele.
Yeah.
Ndio.
Anaitwa nani dada?
Anaitwa Hidaya.
Kuna kitu anaofanya.
Umeona bana eh?
Kuna kitu anaofanya.
Sio bure.
Hizi kawa movie likiendelea urefu wote huo kiukweli.
Kweli, kweli kabisa.
Au jamaa basi atakuwa sio naye unafanya nini sasa?
Lazima Hidaya kuna namna yake ambayo anakaa kwenye gari.
Itakuwa.
Umeona bana eh?
Eh.
Sasa hebu tupe mfano wa abiria wako mmoja hapo, Hidaya.
Nakumbuka siku moja mtu nilimtoa nani? Tu hapa Juliana. Alikuwa anaenda Element.
Ndio.
Ka Element hakushuka.
Ndio.
Akaniambia nimpeleke samaki samaki mjini. Nifika kule akaniambia nimrudishe tena.
Bana.
Sasa brother vipi? Kwani wewe shida mimi sinalipa.
Ehe.
Ndio.
Mimi kuna mtu namtafuta. Sasa unakuta yani ni story, story, story mpaka anafika pale anatakiwa kushuka, story zinaongezeka na hadi trip. Mwisho wa siku ndio hivyo nakumbuka siku hizo alinipa sijui 70,000. Trip yake ilikuwa haifiki hata 20,000.
Wewe.
Yaani kama hivyo. Labda trip mtu mwingine trip hata 10,000 akupa laki.
Bana.
Siku moja kuna mtu alinichukua Goba. Akaniambia nimpeleke mjini, lakini bila huyo nilimpakia, afu kesho yake akanitafuta. Kwa hiyo nimpeleke mjini, kazunguka naye sehemu mbili tatu tu akanipa 70,000.
Wewe.
Unajua zile. Kesho yake anakutafuta tena hivyo yani. Sasa unajua wanaume, mwanaume akimtafuta mwanamke anatafuta kufanya nini bwana? Unajua? Sijui niseme ni fursa, lakini yani mwanamke kutongozwa ni kawaida.
Hapo umenena.
Mtu anaanza hapo anaanza kuchimba, mrembo kama wewe unakutana na changamoto gani yani? Labda usumbuliwi sio nini.
Unaendeshaje gari bana, nani bana?
Kati yeye ndo msumbufu wa kwanza anaanza.
Bana.
Wewe unamjibu, unapiga naye story. Cha msingi mteja usimboe, piga naye story mpaka mwisho.
Na ukipiga naye story vizuri anaweza kuambia kwani hii gari bei gani?
Au vile unajua, ngoja nikwambie.
Kwa nini uajiriwe?
Huduma bana za hizi taksi za mitandao bana, they Hata kama sio train, but wanaambiwa how to treat customer, jinsi ya kuongea naye.
Mm. Mm.
Kuna wengine unakuta too much. Mwanangu, kuna mmoja nilipanda pale nikajiuliza huyu ana akili sawa au yani anakuchangamkia mpaka wewe mwenyewe unashangaa ni huyu vipi, anakuuliza vitu vingine yani mpaka unaona ah, maana vipi.
Mm. Overtreatment hiyo. Mm.
Sasa wanaelekezwa jinsi ya kuongea na mteja.
Mm.
Sasa unakuta labda wanaume wengine yani sasa wakipanda wanaona kama vile huyu atakuwa ananitakataka hivi huyu, mbona kama vile karibu, karibu tena anakuita jina sasa kwanza.
Mm. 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 Kumbe ule ni ukarimu wake tu.
Karibu Gardner G Habash.
Mm.
Ananijua hadi jina, kumbe ameona kwenye simu. Karibu Gardner G Habash, unaelekea wapi?
Mm.
Jamani, familia vipi? Labda unampenda ghafla, kumbe ni kazi yake.
Ndio. Mm.
Kama unakuta labda wakina dada wanashangaa yani like mbona wanaume wanakuwa hivi? Probably one, inawezekana language anayotumia.
Lakini inaweza kuwa ni kazi, lakini pia inaweza kuwa na mtu ndo anakumwagia mtama kama njiwa, unadokoa tu, unadokoa tu, atakufurika wewe. Umeona bana eh?
Eh.
Tunaye dereva mwingine, dada yetu mmoja anaitwa Neema Mushi. Umekutana na hii hali?
Katika Mastori ya Town leo bwana, nawaletea visa vya hawa kaka wa mjini.
Eh.
Mkaka huyo wa Mikocheni akawa amenipigia tena simu siku nyingine, yuko Samaki Samaki, akanipigia pale, akaniuliza uko wapi, nilikuwa mbali kidogo, nikamwambia niko mbali.
Ndio. Mm.
Akaniambia njoo tu mimi nitakulipa hiyo ya kufika hapa Samaki Samaki.
Mm.
Nikafika pale, akaniambia nataka unichukue, ilikuwa jioni saa 12. Anaenda zake Mikocheni, nikamchukua tena na Mikocheni, akanilipa 20,000.
Mhm.
Nikasema da, wateja si ndo hawa. Kwa siku bwana akaniita sehemu.
Yeah.
Eh.
Kuniita sehemu ilikuwa nyumbani kwake.
Mm. Oh.
Akaniambia ingia ndani, nikamwambia mimi ndani siwezi kuingia.
Oh.
Nikamwambia nao ingia ndani unisubiri kidogo, nikamwambia mimi nitakusubiri kwenye gari.
Da.
Siku ya siku yule kaka hakuonekana, hakutoka tena.
Mm.
Nikamwambia vipi, mbona utoke? Akaniambia hamna, nilikuwa na kazi nafanya, basi ngoja nikupe hela ya usumbufu. Akanipa 10,000.
Ndio.
Sasa hapa ndo ameitwa kwenye mtego hapa.
Mm. Upaone ndani upapende.
Mara ya kwanza nimekupa 20,000.
Mm.
Eti kapteni bana. Eti upaone ndani.
Upaone ndani upapende. Ehe.
Wallahi jahazi sijapata kuona.
Cool.